Moyo wangu tulia, Bwana yu upande wako, vumilia kwa amani, msalaba wa huzuni.
Mwache Mungu wako awe kiongozi wako katika mabadiliko, yeye ni mwaminifu. Tulia moyo wangu, rafiki yako mbinguni anakuongoza sasa kwa njia ya amani. Tulia. Tulia.
Moyo wangu tulia, Mungu wako atafanya kama alivyofanya kale,
Injili ya leo miaka iliyoliwa na nzige. Sasa mwambie mwenzako kaa kimya, nataka nione miaka yangu ipo au ilishaliwa. Ehe, sasa msogee nyuma, maana naongea na nyinyi mnaongea. Huyu sio nabii. Kule kwa manabii ndio wanaongea na wenyewe wanaongea. Hapa shughuli nyingine. Sema amina. Tutapiga vuvuzela baadaye. Kuna watu wana shida. Natokea jijini Dar es Salaam. Tumeongozana hapa tukiwa wanne. Kwenye wale wanne mimi ndo mdogo. Wa kwanza tulionaye hapa anaitwa Niko ambaye niko. Hii milima yote unayoona na miti na watu weupe weusi wafupi kwa warefu, huyu ndo amewatengeneza. Yuko Ruvuma mjini, eneo la Mashujaa, akiangalia mandhari ya dunia. Kama kutakuwa kuna uharibifu wa kiroho, yanashughulika nao kama Sodoma na Gomora. Lakini wa pili tulioambatana naye anaitwa Yesu Kristo, kamanda wa Injili, mtaalamu wa kutembea juu ya maji. Viwete wanatembea na viziwi wanasikia. Yuko katika viwanja vya mashujaa, ni shujaa namba moja duniani na mbinguni. Hata ukienda makaburini utazikuta habari zake. Makaburi yalishindwa kumshikilia. Tunaye mtaalamu wa miujiza, matendo makuu, anaitwa Roho Mtakatifu. Hii ndio kazi yake, mgawa karama za uimbaji. Kiona vipofu wanaona, huyu jamaa ndo kazi yake. Anayesema shemasi wao, beba Biblia. Mimi sina chochote. Sasa twende moja kwa moja. Mwambie mwenzako usinisemeshe, tulia. Ukiona watu wanapiga vigelegele hawasikii. Sasa wakae kimya. Kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 2 mstari wa 25. Kiombe usikilize mama Rehema huko na kofia kubwa, tulia, nyekundu, shabiki wa Simba, rara hapo hapo. Kitabu cha Nabii Joeli sura ya 2 mstari wa 25. Tuna habari nzito jioni ya leo. Kwa nini kuna watu duniani wanaishi na maswali? Sura ina maswali, maneno yana maswali, mpaka nyumba ina maswali. Na swali haulizwi mtu mwingine, anaulizwa Mungu. Kwa nini? Keep quiet. Sikiliza moto huu. Jana tulikuwa na mwaka wa Bwana uliokubalika. Leo tunasonga na miaka iliyoliwa. Kuishi duniani sio shida. Shida ni kuwepo duniani kwa kujiamini. Una miaka 40, una 60, una 70, Una 18, kumbe kwa Mungu haipo. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie usinisemeshe leo. Yoeli 2:25 verse. Biblia inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunundu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Mimi nikawa najua hivi kwamba eti nchi zilizopo duniani ndizo zina wanajeshi, kumbe Mungu naye ana jeshi. Tena jeshi lake halivaagi buti, halina combat, halina bunduki. Ana jeshi la parale, ana jeshi la nzige, ana jeshi la madumadu, ana jeshi la tunundu. Yeye amelituma kwa kila mwanadamu duniani kung'ota sikio la kushoto na la kulia, halafu nyamaza kimya, uone ama kamanda wa Mungu wanafanya nini duniani. Sema amina iliyoshiba. Kabla sijakwambia hawa nzige na palale na madumadu na tunundu alilolituma duniani kote kushughulikia kila mwanadamu ni nzige wa aina gani? Ni madumadu wa aina gani? Nataka nianze na mambo haya, yatakusaidia. Ndio maana nimesema hivi, mahali ulipotulia usije ukajiamini kuishi duniani. Yawezekana unaweza ukawepo duniani wala Mungu hana taarifa na wewe. Sikiliza, nianze na haya. Kuna watu wanaishi duniani, matajiri duniani, masikini duniani, warembo duniani, vyovyote vile duniani, miaka yao kwa Mungu haipo kwenye mfumo. Nitakwambia jioni leo, kuishi duniani sio shida. Shida ni kushindwa kutambua, je, miaka unayoishi duniani ipo kwenye mfumo mbinguni? Hapa ndipo palipo na kasheshe. Wenda nikupe ushahidi katika maisha ulionayo, utagundua jioni ya leo, yawezekana mbinguni iko ile miaka 3 tu au 5 ya utoto wako. Baada ya kujua mema na mabaya, hakuna mwaka unaosoma. Kama unaona mipango yako unayoipanga haikamiliki, majibu hayaji sawasawa, au kuna jambo lolote unalolihitaji katika maisha yako, mfano kuoa, kuolewa, kazi umesoma, kununua gari, kujenga, kusomesha, kilimo, ufugaji, haya mambo unayaona hayaendi sawasawa, ujue mbinguni miaka yako kwa Mungu haipo. Mungu aweza kumfadhili mwanadamu aina yoyote ambaye miaka yake ilishaliwa haipo tena. Mungu anafanya kwa wanadamu ambao miaka yao iko kwenye mfumo, inaonekana mbele za Mungu. Usije ukatembea kwa kujidai, hili ni balaa. Mungu waga anaachilia majeshi yake kula miaka ya wanadamu. Yawezekana na wewe ni miongoni mwa miaka yako iliyoliwa na nzige na palale na madumadu, ndio maana una madeni mpaka Mbinga mjini. Sikiliza jioni leo, ni gombo lililo hai, kamata breki, sukuma. Huyu Mungu tunayemwimbia imbia, Mungu ninayemsema sema, Mungu niliambatana naye, aliweka mandhari ya dunia, kaweka mandhari ya milima, kaweka na miti. Huyu mheshimiwa huyu ana hukumu mbaya tatu kwa kila mwanadamu. Tenda dhambi, awe ni mtenda dhambi anasali, awe ni mtenda dhambi asali, awe wa dini lolote, wa kanisa lolote, dhehebu yoyote, wa taifa lolote, ni mnene ni mwembamba, ana heshima hana heshima, huyu Mungu ninayemtaja Tabia mbaya kwa mwanadamu anayetenda dhambi. Tatu, ndio nataka ninyambulishe. Yawezekana ukaishi chini ya hatia ya Mungu wewe mwenyewe bila kuelewa. Hukumu ya kwanza mbaya ya Mungu kwa kila mwanadamu anayetenda dhambi ni mapigo, kama mapigo ya nzige, manumanu, palale na tunundu aliyoyatuma katika taifa la Israeli. Sikiliza jioni ya leo, Mungu anaweza, na sio kwamba anaweza. Mungu alishaachilia mapigo ya nzige, mapigo ya magonjwa, mapigo ya maisha magumu, mapigo ya kukataliwa, mapigo ya kutokujenga wala kuolewa kwa kila mwanadamu anaishi na dhambi. Hii ni Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 22 hadi 29. The Bible inasema, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli kama watakuwa tayari kuzishika amri zangu na sheria zangu na mipango yangu na maelekezo yangu, mimi Mungu nitaachilia mapigo, nitaachilia homa, kifua kikuu, presha, kansa, visukari, mapepo, majoka, kukosa nyumba, chelewa kuolewa, hakuna ajira. Yawezekana, maana wanadamu duniani waga wanaishi kwa kukariri. Sio kila jambo baya ni shetani, sio kila jambo baya ni mchawi. Hata mchawi mwenyewe analiwa na nzige. Sema amina iliyoshiba kwa Yesu. Hebu peleka makofi na vigelegele kwa Yehova Shama, kamanda wa makamanda. Ndio maana nimekwambia tulia, usikilize. Wengine unang'ang'ania jirani yako ndo mbaya, wengine unang'ang'ania bosi wako ndo mbaya, wengine unang'ang'ania sijui mjomba wako mbaya, mwingine mume mbaya, mwingine mke mbaya, mwingine watoto wabaya. Keep watch. Angalia tabia zako, kama bado kuna dhambi unayoishi nayo, kama kuna dhambi bado unaitenda, lazima mapigo ya Mungu yataishi kwako, madeni yataisha. Usitarajia kujenga nyumba, si kwamba umerogwa, si kwamba una mkosi. Mungu ana adhabu baya baya kwa kila mwanadamu ambaye bado anaishi na dhambi. Ndio maana nilikwambia jioni leo, usije ukaishi duniani kwa kukariri kila baya mchawi. Mchawi mwenyewe alisharogwa, kila baya huyo naye alisharogwa. Maana kama sio kurogwa, huwezi ukala nyama ya mtu tena mbichi, haijaoshwa, rere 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 na kinyesi chake kama kiliko sawasawa. Ndio maana jioni ya leo tumelileta neno lililo hai. Kila aliyeteswa, aliyeonewa, anayelalamika, aliye na maisha mabaya, aliye na dhambi, aliye na magonjwa, Yesu Kristo yuko mahali hapa. Don't cry. Ni mkutano ulio hai uliyebeba vitu vizito kwa watu wa Mashujaa na mkoa mzima wa Ruvuma pamoja na Tanzania na kwa mataifa mengine. Hii ni adhabu ya kwanza au hukumu ya kwanza baya ya Mungu kwa kila mwanadamu anaishi na dhambi. Mwangalie mwenzako usoni, muulize hivi. Mwangalie usoni, muulize hivi, wewe kwa paradiso hapo? Muulize mwenzako hivi.